Wherever you are, this is the Kenya National Examination Council, the sample paper. This is the sample paper for KJSEA, that is grade 9 exam 2025. So they have given us the sample papers. These are the samples, how the paper will look like on coming on November exam. So the paper for Kiswahili, it is 902 paper stroke 1, meaning paper 1. So paper 1, Kiswahili paper 1 is 902. That is the code for the subject. It takes 1 hour 40 minutes. So this is how it looks like. Swali la kwanza hapa kuna umepewa kijitabu hiki na karatasi ya majibu. Sasa tuangalie, kuna ufahamu. Mwanafunzi wa gredi ya 9 anafaa kusoma ufahamu huu kisha ajibu maswali kama haya kulingana na kifungu ambacho amekisoma. Maswali ndio hayo yanaendelea. Maswali itakuwa hivyo. Haya, soma kifungu kifuatacho kisha ujibu swali la 7 na hadi la 12. Tena hadithi nyingine. Mwanafunzi atasoma hadithi hii kisha ajibu maswali jinsi unavyoyaona sasa. So like you can see, this is the sample paper from KNEC. So wana KNEC wametusaidia kujua yenye hicho hiki the exam of KCSE will look like. Sorry, exam for the grade 9, that is. Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali 13 hadi 17. Hadithi nyingine tena. Kuanzia swali la 18 hadi 20 ni jedwali. So maswali yanakaa hivyo. Chagua jibu lenye jina la mteja ambaye hununua mapambo ya aina mbili pekee. Mteja. Haya, kwa hivyo maswali yatakaa yanaonekana hivyo. 21, 25 ni watajibu maswali kulingana na hiyo novela ambao wamefanya. Swali la 26 35 ni kujaza pengo. Kutoka 36 to 50 ni Kiswahili, ni lugha. Sentensi gani katika hali ya kuendelea. Kwa hivyo sasa tunaingia. Kwa hivyo hapa itakuwa ni lugha hadi nambari 50. Kwa hivyo Kiswahili itakuwa inaonekana jinsi.